Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kama bado uko hai. Wala bado andika ujumbe, andika ujumbe wenye kichwa kukata tamaa si mwisho wa safari. Kukata tamaa si mwisho wa safari. Jana usiku nilikuwa nahubiri jioni, miongoni mwa watu wengi wanaopiga simu, namkumbuka mama mmoja mpigia simu anasema, mchungaji, nina shida. Baadaye akaeleza shida kwa mlolongo wa maelezo yake. Akafika mwisho anasema nimekata tamaa. Nilipomuuliza kukata tamaa, kwa nini umekata tamaa? Nasema maisha yote sione kama yana maana. Nafanya biashara sana, lakini mambo hayaendi. Najitahidi, anasema tangu 2016 nimeanza shughuli mbalimbali, nafanya shughuli nyingi, nimenunua na kiwanja. Tangu wakati ule kila kitu kimeharibika, hayaendi. Amefikia mahali ambapo haoni mbele, haoni nyuma, wala haoni kama kuna msaada popote. Sasa nilipoongea naye nikagundua alifika mahali hata ushauri, maana amesema ameenda kuhitaji misaada mbalimbali kwa watu. Ameenda kwa waganga, ameenda kwa mitume na manabii wa uongo ambao wameinuka siku za leo, haijamsaidia kitu. Na hata juzi pia na mtu mmoja piga kutoka kwa Mbozi kijiji kimoja, nimwambia mama pale, anaeleza mambo huyo kijana amefika mahali amekata tamaa, anasema kama ni hirizi nimefunga hirizi nyingi sana, kama ni kwa waganga nimemaliza kuanzia Sumbawanga, Mbozi mpaka Malawi, Kachanja, haijamsaidia chochote. Anasema niliposikia habari za huyu Yesu nimefika mahali nahitaji msaada. Nataka kusema hivi, katika maisha kuna vipindi watu wanapitia kupata tamaa, na wewe unanisikia, naomba usikate tamaa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Biblia inasema kwanza siku zake sio nyingi. Ayubu anaeleza ambaye alipitia mapito mengi sana, lakini hizo siku japo sio nyingi, zimejaa mateso. Mateso inayozungumzwa ni katika hatua za maisha ya mwanadamu tangu kuzaliwa mpaka unafika umri ulionao. Lakini kuna habari njema, ile ambacho ilisababisha hata huyu Yesu tumhubiri kwamba kwa upendo wake Mungu akamleta mwana Yesu Kristo, ambaye kwa jina lake hilo magonjwa, kukata tamaa kunaondoka, mtu anakuwa salama kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukata tamaa si mwisho wa safari. Unapofika mahali ambapo huoni mbele, huoni mpenyo wowote, sio mwisho wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajamaliza kazi na wewe. Mwambie mwenzako, Mungu hajamaliza kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine unaweza kujihisi uko peke yako. Unapo katika maisha unaweza kujikuta uko peke yako, huoni hata sio rafiki sio nani. Na hivi inatokea watu wengi. Kuna kipindi unaporudi kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza hiyo sura ya 18 nafikiri mstari 22, kuna kipindi Eliya huyu ambaye nitaeleza kwa habari zake kwa ufupi, alifika mahali wakaona kama manabii wengine wote dunia hamna, ambaye peke yake, lakini kumbe Mungu ana watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma hizi habari ambazo tumesoma za kitabu cha sura ya 19 hiyo Wafalme wa Kwanza. Ni habari zinaeleza kwa mtu ambaye ni mashuhuri, ambaye Biblia inaeleza habari zake. Tena Yakobo ndugu yake Yesu anamweleza kwa uzuri sana. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Wale wanaosoma habari, alikuwa na koti. Habari hizo ziko kwenye kitabu cha Wafalme, kipindi ambacho amekabiliana na Ahabu, yule alikuwa mfalme Na ufalme wake ulikuwa umetawaliwa na mke wake anaitwa Jezebeli, ndio alikuwa anamuongoza. Huyu Jezebeli alikuwa ni mwanamke ambaye anashiriki sana vya kipagani, akafuga majini mashetani 850 ambayo alikuwa anamlinda. Unajua kuna watu wanateseka duniani, na unaposoma hizi sio hadithi. Ndio maana unasikia kuna wanadamu hata leo hii wengine hata kwenye imani zao wanafuga majini. Wanachofuga anataka msaada, yani msaada asaidiwe na majini. Jamani, majini hayana msaada wowote. Majini ni mauaji. Majini ni mapepo ambayo ni wafuasi wa shetani, ambao shetani kama kusoma kitabu cha Ezekiel alipotupa shetani toka juu akaanguka nayo, theluthi mbili wanasema theluthi moja yakadondoka nao hapa duniani. Na hao ndio wanafanya operation zote za mauaji. Wakati mwingine leo hii watu wanalalamika magonjwa, vitu gani, inaweza kuprusha ile shetani anafanya makusudi kuleta vurugu, kuchanganya watu, lakini nataka kusema shetani tangu mwanzo alishindwa, na zaidi ya kushindwa katika Yesu Kristo aliyekuwa msalabani kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Eliya ambaye aliweza kusimamisha mvua kwa neno lake na mamlaka. Na ukisoma sura ya 18 kama 19, kuna kipindi wanataka kufanya ibada, anamdhihirisha Mungu, anamdhihirisha Mungu. Alikaa katikati ya watu mabahari wanaoamini bahari, yani mapepo na shetani, wanafanya ibada, wanataka kufanya mtihani, nani ni Mungu wa kweli kati ya Baali ama Mungu wa Eliya. Wale wanaoabudu Baali, wale wanaoamini ushirikina. Unajua ushirikina una nguvu zake. Ndio maana kuna wanadamu leo hii wana elimu, wanasoma, lakini wanavaa hizi. Kuna watu kabisa wanaofahamu na digrii zake, lakini hawezi kuamini kufanya kazi mpaka avae hirizi. Kwa nini anafanya hivi? Anahitaji eti msaada, anahitaji nguvu ya kumsaidia asilogwe, asiharibikiwe, ama apande cheo. Kuna watu hawezi kufanya biashara mpaka aweke tunguli ndani. Miaka ya nyuma nilipata kwenda katika mji mmoja, nisiuseme kwa sababu mko wengi mnaotoka mji huu, inawezekana ni mjomba zenu au shangazi zenu wale. Baki nyuma wakati nafanya kazi serikalini, nilikuwa natembelea katika mji mmoja katika kanda huko kusini. Nikafika wakati ule nchi imetoka kwenye vita, kwa vitu vingi viliadimika. Hasa nikashangaa kwenye duka hilo lilikuwa limejaa sana hilo duka. Maana by then ilikuwa vitu vyote mbalimbali, hamna cha kanga, hamna cha godoro, hamna chochote, vitu gani vingi vilikuwa vimeharibika. Hata kashangaa hilo duka limejaa. Sasa ilipojaa, mtu mmoja akanichukua mwenyeji pale, akasema, usimwone huyu mtu ndio tajiri katika mji huu. Lakini cha ajabu, ukimwangalia amevaa kanda mbili ambazo zimekatika. Yaani karibu nusu ya mguu anakaa chini, anakalia chini. Nikauliza, kwa nini bwana ni tajiri? Asa ndio masharti, na hana kitanda, pamoja na kwamba anauza magodoro yote haya. Hana kitanda, anapolala analala chini. Nguo zake ni hizo hizo tangu Januari mpaka Disemba, ana nguo ambazo havieleweki. Nikagundua kwamba kitu gani kinachofanyika ni masharti aliyopewa kwamba ili utajirike ni lazima uishi kimaskini, na ndiyo kazi ya shetani kwamba anataka watu wawe maskini, lakini Mungu yeye ni Mungu ambaye alileta utajiri, anasema fedha, dhahabu ni mali yake, mbingu na nchi ni mali yake. Jamani, haleluya! Ukipenda mpe sifa na utukufu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Eliya baada katika ibada ile amemthibitisha Mungu, kasoma habari sitaki kurudia, kusoma sura 18, akadhihirika Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu Eliya alipomwita Mungu akashuka. Ndio raha ya kwa katika Yesu. Unajua katika Yesu unaweza kumwita Mungu wakati wote na mahali popote. Haijalishi hapo wamekaa washirikina, haijalishi wamekaa ukoo wako waliokoka, haijalishi wamekaa watu aina gani, ukisimama na Mungu wako anasimama na malaika wako. Jamani, haleluya. Eliya alikuwa peke yake na malaika wake. Akalita jina akasema, ijulikane leo kwamba uko Mungu wa Israeli. Na akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya tendo hilo, na kwa sababu ilikuwa ni taratibu wakati ule, Eliya akaamuru maaskari wake kwamba kamateni wote wajanja hawa. Yaani kwa mfano kama leo hii ingekuwa serikali inaruhusu, Ningetamani manabii mitume wote waongo hawa wakamatwe, wachinjwe wote. Sasa serikali sasa hivi haziruhusu. Zamani zilikuwa inaruhusu, kwa sababu wanaibia watu wengi sana. Wewe ninapoongea siwatanii, kwa sababu ninapohubiri redioni na ndio napata mengi. Ninapowahudumia hao wanaonieleza, wanapoeleza wanaeleza kwa masikitiko, wanapeleka pesa nyingi, wanapeleka mapesa nyingi kwa watu. Mtu mwingine yani hali yake ya kawaida anauza nyumba, watu anauza mashamba kupeleka, akiamini kwamba huyu mtume na nabii wa uongo hawa atamfanikisha. Lakini unashangaa kwamba kama mtu mmoja mwingine jana akanipigia sasa, mchungaji, sasa nimepona. Nikamwambia umepona nini? Sema sasa hivi nafanya nimepona. Naambia umepona nini? Muujiza gani kutenda Mungu? Amesema kumpokea Yesu nimeokoka sasa. Unajua unapokuwa nje ya Yesu kuna mateso. Wewe usijua kwa habari hizi, nataka kuambia hivi, una neema, kaa katika Yesu, iko neema ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Elia baada ya kutenda, Mungu ametenda muujiza kupitia yeye. Sura ya 19, yule mwanamke ambaye alikuwa anafuga mabali anataka kushindana na mtu wa Mungu Elia. Katoa tangazo, katuma watumishi wake, maana mabali 450 alikufa, yaani mapepo yake imebaki mapepo mengine majina anaofuga. Akatuma salamu kwa Elia, akasema mimi ni Jezebeli mke wa Ahabu, yaani anajua kama hafahamiki. Kamwambie Elia, kama mimi sio mwanamke nayevaa kanga, kama hanitambui mweleze hivi, kama mpaka kesho, kama kichwa chake kitakuwa salama, itakuwa sio mimi Jezebeli, asikiaje tu habari zangu. Unajua wanawake wakikasirika, jamani, wabaya kuliko wanaume. Sijui nani nafahamu hivyo. Yaani mwanamke akikasirika ni mbaya kuliko wanaume. Yaani mwanamke amechachamaa, amefunga, mnaita nini? Kinini kile? Kinini? Haya, hicho hicho kibwebwe. Kibwabwa kibwebwe. Okay. Sasa tukachanganya maana kuna kibwabwa, bado na viwani. Akafunga kibwebwe yule mama. Ametangaza, anaonyesha mwambie Elia. Sasa kwenye ujumbe wangu, hebu sema kukata tamaa si mwisho wa safari. Elia baada ya taarifa hizo, tayari mtu ambaye ni jasiri anamjua kuwa Mungu. Kuna kipindi ameomba mbele ya Ahabu ambaye ni mfalme, anamwambia mfalme, kwa sababu ya uharibifu huu katika nchi hii natangaza kwa neno langu. Sasa angalia, kwa neno langu, yaani anajivunia Mungu wake, anasema kwa neno langu haitanyesha mvua miaka mitatu na nusu. Na Mungu kwa heshima akakausha nchi. Kwa lugha nyingine, aliona muujiza sio wa kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Aliona muujiza kama ambavyo unasoma hata Joshua. Kuna kipindi wakati vita anapigana, akaambia jua simama, likasimama. Mwezi simama, ukasimama. Unajua kwa imani Mungu unaweza kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kutenda jambo lolote. Mungu ni mwaminifu sana. Elia ameona miujiza yote hiyo, anatishiwa na huyu mwanamke. Hapa unasoma ameanza kuchanganyikiwa. Akaondoka safari, akaondoka na mjini kwake pale, anaanza safari na hakuna alimtuma wala Mungu hajamwambia aende huko. Alipoenda mwendo wa kuchoka mpaka jioni, kachoka, akamwambia mtumishi wake baki, kaendelea tena siku nyingine kuendelea safari nyingine. Anaenda wapi? Kujiua. Akakaa kwenye mletemu, mtu mmoja anaitwa mletemu, Mungu yatosha baba, mimi sio mzuri kuliko baba zangu. Yaani anaanza kuambia tena mpaka ndugu zake waliokufa, mimi sio mzuri kuliko ndugu zangu waliokufa, bora na mimi nife. Nataka niwaambie ushirika, usikate tamaa. Usikate tamaa mama. Jamani, amina. Usikate tamaa ili mradi unaishi hapa duniani, Mungu wako yupo, hajafa. Usikate tamaa kwa sababu ya hiyo mizigo iliyo mbele yako, wala mateso unaona mbele yako, wala mambo ambayo unaona huna majibu. Majibu inawezekana usipate kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yako majibu yanaweza kupatikana. Jina la Bwana libarikiwe.